Walioweza kuja kuhudhuria mkutano huu, kwa sababu najua mlikuwa mna majukumu mengi, mlikuwa na ratiba nyingi, lakini niwashukuru na kuwapongeza kwa sababu mmefika mahali hapa, na hii ni dalili njema kwamba kila mmoja aliyepo mahali hapa anaipenda Chadema. Kila mmoja aliyepo mahali hapa anaichukia CCM kwa sababu ya matendo yao ambayo hayastahili katika taifa hili. Jambo la pili, ninaomba niungane na wazungumzaji wote. Ninajua makamanda wamezungumza mambo mbalimbali na kila mmoja amezungumza kwa sababu ya mwemko, jinsi anavyoiona serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyowatesa na kuwanyanyasa Watanzania. Ndio maana kila mmoja alikuwa anaweza kwa namna yote kuisema CCM. CCM leo wako pale Mbezi, Amos Makalla yuko pale anaangalia uhai wa chama, wamebebana na tumewaona, hata wengine walipita kwa kuchelewa sana, lakini nyinyi mmekuja wenyewe ndugu zangu, na kwa niaba ya chama Chadema, chama kikuu cha upinzani, niwashukuru kwa mara nyingine, asanteni sana. Katika kata ya Kibamba, huu ni mkutano wa pili. Mikutano ilipofunguliwa kwa mara ya kwanza, tulifanya mkutano wa hadhara njia panda ya shule, na tukawa na viongozi wetu wa chama taifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu alihutubia mkutano pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Lakini haikuishia hapo, tuliendelea kwenye kata nyingine, kwa sababu jimbo la Kibamba lina kata sita. Tulifanya mkutano kata ya Kibamba, tukaenda kata ya Mbezi, tukaenda kata ya Msigani, tukaenda kata ya Saranga na tukamalizia Goba. Na lengo la makusudi tulikuwa tunazungumza na kukumbushana habari ya maisha yetu, tunazungumza habari ya siasa. Ndugu zangu, maisha yetu ni siasa. Kuna watu wengine wanasema kwamba siasa ni ya wanasiasa. Siasa inaweza kukufanya ukala chakula kizuri au ukala chakula kibaya. Siasa inaweza kukufanya ukaishi maisha mazuri au ukaishi maisha mabaya, kwa sababu viongozi wetu wa serikali wanatokana na wanasiasa, wanatokana na vyama vya siasa. Leo hii kila mmoja analalamika maisha ni magumu, kila mmoja analalamika maisha ni magumu, na mimi ni shahidi. Nyumbani kwangu kila ninapoamka asubuhi nakutana na wananchi wasiopungua watano, kila mmoja na changamoto mbalimbali, kila mmoja na shida mbalimbali. Wakati mwingine roho yangu inahuzunika kwa sababu naona mbele yetu ni kubaya kweli kweli. CCM imetutawala zaidi ya miaka 60. CCM imetawala zaidi ya miaka 60. Lakini tujiulize, leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Uchaguzi wa mwaka 2020, katika kampeni zao wakasema kwamba Watanzania mkiwachagua wapinzani hawataleta maendeleo. Ninaomba mjiulize ndugu zangu Watanzania wenzangu na wananchi wa kata ya Kibamba, wenyeviti wa serikali za mitaa ni wa CCM, madiwani ni wa CCM, wabunge ni wa CCM, rais ni wa CCM. Wametusaidia nini kwenye taifa hili? Sikiliza niwaambie ndugu zangu, katika maisha ya siasa, unapokuwa mbunge Unakwenda kutafuta mkate, kwa sababu ili nifanye kazi za wananchi, maana yake lazima niweze kuishi, lazima niweze kula. Katika 100%, 30% ni ya kiongozi yule ambaye alipigiwa kura na wananchi, atafute mkate wake, alipe kipato cha serikali. Yaani katika kipato cha serikali kile ambacho kiongozi analipwa, 30% anapaswa kujiwekea yeye. Because 20% awekeze kwenye chama chake ambacho ndicho kimempa dhamana ridhaa ya kuongoza Tanzania. 50% inabaki ni ya wananchi. Lakini viongozi wa CCM wamepewa madaraka na uongozi, 90% wanaangalia maisha yao. Ndipo pale inapokuja wanasema kwamba siasa ni mchezo mchafu. Siasa sio mchezo mchafu, ndugu zangu. Mchezo mchafu unaletwa na kiongozi yule ambaye hayuko tayari kuwatumikia wananchi, hayuko tayari kuwatumikia wananchi. Ameingia kwa sababu ya maslahi yake, ameingia kwa sababu ya kuangalia maisha yake na familia yake, si kuwatumikia wananchi. Ndugu zangu, mwaka 2020 niligombea ubunge na ninaamini kwamba nilishinda kwa sababu jimbo la Kibamba ndio lilikuwa jimbo la mwisho kutangaza matokeo. Pamoja na kuiba, pamoja na kufanya dhuluma, tunaamini kwamba tulishinda, lakini wakaamua kutunyang'anya kuanzia serikali za mitaa mwaka 2019, 2020 wakaamua kunyang'anya majimbo yote, na dhamira ya CCM ilikuwa ni kuiua Chadema. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, Chadema haiwezi kufa. Chadema ndio chama kikuu cha upinzani. Chadema ndio chama cha ukombozi ambacho Watanzania wanakitegemea. Mwisho wa siku, yule ambaye alitaka kuiua Chadema, aliyenyang'anya uchaguzi wa mwaka 2019, akanyang'anya uchaguzi wa mwaka 2020, akatangulia mbele za Mungu, na Chadema bado ipo. Chadema itaendelea kuwepo. Chadema ndugu zangu ni imani. Chadema ni imani. Chadema iko kwenye mioyo ya Watanzania, kwenye mioyo yenu nyinyi mliopo mahali hapa. Ndugu zangu, ninapoisema Chadema inasimama katika misingi mitano. Kama ambavyo dini ya Kiislamu ina nguzo zile ya Kiislamu, dini ya Kikristo ina misingi yao, Chadema inasimama katika misingi mitano. Msingi wa kwanza, Chadema inaamini katika haki. Chadema inaamini katika haki. Na nyinyi wote mliopo mahali hapa, ninaamini mnaamini katika haki. CCM imeshindwa kuwatendea haki wa Tanzania. Ndio maana leo hii barabara hii mnaiona, hii barabara wako wazee wetu ambao wanahangaika mahakamani. Barabara hii ilikuwa ni barabara ya wananchi, ilikuwa ni barabara ambayo ilikuwa inasimamiwa na halmashauri ya Kinondoni. Barabara hii ilikuwa chini ya halmashauri, lakini leo wananchi wa Kibamba wanalia kwa sababu serikali ya CCM ilivunja haki, ikabomoa nyumba za wananchi wa Kibamba. Sio kwamba Chadema haipendi maendeleo, sio kwamba Chadema haipendi barabara za lami. Chadema tunapenda maendeleo, lakini katika misingi maalumu. Kama mwananchi alipaswa kulipa haki yake, alipaswa Haki zake. Kama mwananchi anastahili kupata haki yake, barabara hii wazee wetu wanajua historia yake. Na naomba niwakumbushe ndugu zangu, mwaka 2021 Issa Mtemvu akiwa bungeni aliuliza swali la nyongeza kuhusiana na fidia ya barabara hii. Hata mkienda kwenye YouTube mkisearch mtakuja kusikia Issa Mtemvu anauliza habari ya fidia ya barabara hii, na naibu waziri wa ujenzi akajibu akasema kwamba fidia za barabara njia panda ya shule na kuendelea fedha zao zimetengwa. 2021 akaja kufanya mkutano wa hadhara pale njia panda, akawageuka wananchi akasema, barabara hii mlivamia, barabara hii mlivamia, haki za wananchi zikavunjwa. Wako watu ambao barabara hii kulikuwa na makaburi yalifukuliwa, nyinyi ni mashahidi. Ndio maana nikasema kwamba CCM haiko tayari kutoa haki kwa Watanzania. Kama ingetambua umuhimu wa kutoa haki, leo hii wananchi hawa wangelipa fidia yao. Nimesema Chadema hatukatai maendeleo, tunahitaji barabara za lami, lakini maendeleo hayo yasije kuwaumiza Watanzania, yasije kuwaumiza Watanzania. Barabara ya Morogoro Road, ndugu zangu, wako ndugu zetu walikufa kwa sababu ya kuvunjiwa barabara ile kuanzia Kimara na kuendelea. Wako wananchi ambao walikuwa na haki, walilipa bili za maji, walilipa bili za umeme. Kama serikali ilitambua kwamba wananchi wa Morogoro Road kwamba walikuwa ni wavamizi, kwa nini walikuwa wapokea tozo mbalimbali kupitia bili za umeme, kupitia bili za maji? Lakini cha ajabu wakawavunjia wananchi. Na mbaya zaidi, katika laana ambayo CCM haitawaacha ni kuvunja nyumba za ibada, wakaacha vituo vya mafuta. Hivi naomba niwaulize, tunaamini kabisa kwamba kweli vituo vya mafuta kweli ni muhimu kwa sababu vinatoa huduma ya mafuta, lakini je, nyumba za ibada, misikiti ilivunjwa, makanisa yakavunjwa. Lakini jambo la ajabu, walipovunja msikiti wa makanisa wakaacha vituo vya mafuta vikiendelea. Kwa nini? Kwa nini hawakuacha makanisa ya msikiti kwa muda angalau wapewe hata mwaka mmoja wajiandae? Wakavunja nyumba za ibada. Ndio maana nikasema ndugu zangu, CCM haiko tayari kutoa haki kwa Watanzania. Leo hii ndugu zetu wa serikalini wanalia, wastaafu wanalia, wako ndugu zetu wametumika serikalini zaidi ya miaka 20, lakini wanapokuja kupewa malipo yao ya utumishi hawalipwi inavyostahili. Ukienda jeshi la polisi ni kilio, ukienda kwa walimu ni kilio, ukienda kwa watumishi wengine ni kilio. Ndio maana nasema kwamba ndugu zangu, CCM haiko tayari kusimama kwenye haki kwa ajili ya Watanzania. Nikasema Chadema inaamini katika msingi wa haki. Chadema inasema kwenye msingi wa haki. Ndiyo maana tunazungumza kwamba kwa sababu CCM imeshindwa kutekeleza na kutenda haki kwa Watanzania kwa sababu ya mambo mbalimbali yanayoonekana, maanake haifai kutuongoza, haifai kutuongoza. Jambo la pili, uhuru wa kujieleza. Nchi hii ndugu zangu ni ya demokrasia. Baba wa taifa aliasisi demokrasia, lakini ukijaribu kuangalia uhuru wa kujieleza kwa Watanzania, uhuru wa Watanzania kuikemea serikali yao, Watanzania wamekuwa ni waoga. Mwisho wa siku wanaisema serikali wanaotoa uhuru wao kuishauri serikali wamekuwa wakitekwa na wakiuawa. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu. Wako Watanzania wenzetu ambao wametekwa kwa sababu ya kuwa na uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuikosoa serikali ya CCM. Wako ndugu zetu ambao wameuawa ni serikali hii ya CCM. Inafika wakati najiuliza, leo hii unamteka Mtanzania mwenzako, najiuliza hivyo wewe utaishi milele? Wewe ambaye unamteka Mtanzania mwenzako, unamfanyia mambo maovu Mtanzania mwenzako kwa sababu ameikosoa serikali, najiuliza wewe utaishi milele? Hapana, utakufa. Mateso ambayo CCM inatutesa, inawatesa Watanzania, maana yake ni nini? Wamejisahau kwamba kuna kufa. Kila nafsi itaonja mauti. Ukipewa madaraka kuongoza Tanzania, unapaswa kuwa mnyenyekevu. Wakati mwingine ninaona viongozi wanapoteza maisha yao leo kwa sababu wanakosa kuwa wanyenyekevu kwa wapiga kura, wanakosa kuwa wanyenyekevu kwa Tanzania. Lazima Mungu akupige tu, lazima Mungu akupige. Ndugu zangu, Chadema inaamini katika uhuru wa kujieleza. Ndio maana hapa kila viongozi wamekuwa na uhuru wa kujieleza, wa kuikosoa serikali ya CCM. Kila mmoja amekuwa na shauku ya kuikosoa serikali ya CCM kwa sababu ni uhuru wa kujieleza. Msingi wa tatu, amani. Ndugu zangu, Chadema inaamini amani. Taifa letu limekuwa ni taifa la amani, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zote wamekuwa wavunjifu wa amani. Kwa sababu gani? Wanapoiba kura, wanaponyima haki ya Tanzania, wakatuibia kura zetu, mioyo yetu inaamka, mwisho wa siku inakuja kusababisha tunakuja kwenda na fikra za uvunjifu wa amani. Ninaomba niwaambie ndugu zangu polisi, mzungumzaji mmoja akazungumza hapa akasema uchaguzi wa serikali ya mtaa mwaka huu na uchaguzi wa mwakani, ngoma hii mtuachie sisi Chadema CCM. Polisi msiingilie. Tumeona uchaguzi wa mwaka 2020 wako polisi ambao walituibia kura zetu, wako walimu walituibia kura zetu. Maana yake mwaka huu mkirudia, mnakwenda kuhatarisha na kuleta uvunjifu wa amani. Jana nimemsikia kijana mmoja pale mawasiliano, baada ya mkuu wa mkoa kutukana wananchi wa eneo lile, na ninaomba nilani kitendo kile cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwatukana wananchi na Watanzania wa eneo lile, wafanyabiashara. Kiongozi yote mwenye maadili, kiongozi yote mwenye hekima hawezi kuwatukana Watanzania wenzake akasema mbwa na ni wapumbavu. Eti huyo ni mteule wa rais. Watu wanajisahau. Yule kijana akazungumza kwa uchungu, akasema kwamba haiwezekani mkuu wa mkoa akatutukana, yeye ni nani kwenye nchi hii? Akaongea maneno ya mfadhaiko, akasema kwamba mimi kama kijana, wakiongezeka wengine, yule hatuwezi wewe tukamteka. Akazungumza akasema tuko tayari tuende nchi ya jirani tukachukua silaha, alafu tuone tufanya nini. Lakini kwa sababu gani anazungumza hivyo? Ni ugumu wa maisha. Polisi, ndugu zangu, najua kazi yenu mnajua. Safari hii kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, ninaomba mtuachie, kaeni pembeni. CCM ni wepesi sana. CCM wanategemea jeshi la polisi kuwasaidia na wanategemea kwenye kuiba kura, kuwapeleka wanafunzi wakajiandikishe, alafu watu waje wapige kura. Sasa mimi najiuliza maswali mengi. Leo CCM wanachukua wanafunzi kwenda kujiandikisha ili wakapige kura, maana yake wanawafundisha wizi.
Alafu na wao wanafunzi wao wakienda kuiba mitihani wanawakamata, wakati tayari mwanafunzi huyo ulimdanganya ukamfundisha namna ya kuiba kura. Safari hii tunasema kwamba hivi katika jimbo la Kibamba, yeyote atakayejitokeza kutaka kuiba kura, ole wake, ole wake. Tumechoka kuonewa, tumechoka kudhulumiwa, tunatumia gharama nyingi kwenye kampeni, mamilioni ya fedha. Leo hii sisi wanakuja kutuibia. Ndugu zangu, hatuko tayari. Labda naomba niwakumbushe jambo moja. Chadema ilifanya maandamano nchi nzima. Chadema ilifanya maandamano nchi nzima. Kuna watu wakawa wanadhani maandamano yale ni kama tulipoteza muda. Hapana. Tulikuwa tunawatengeneza wale chama wetu kisaikolojia, ili siku tukisema kwamba kinuke kinuke kweli kweli. Na mliona makundi ya Tanzania, mliona makundi ya wanachama walijitokeza wakaandamana kwa sababu tumechoka serikali ya CCM katika kuonea. Ndugu zangu, jambo la nne, maendeleo. Chadema inaamini katika maendeleo. Chadema inaamini katika maendeleo. Leo hii kila bidhaa imepanda juu. Ukienda kwenye mchele bei iko juu, ukienda mafuta bei iko juu, ukienda sukari maisha yako iko juu, kila bidhaa iko juu. Ukija huku chini kwenye miundombinu kuna changamoto za barabara. Kata hii ya Kibamba, ndugu zangu, nilipokuwa diwani, nyinyi mnajua nilikuwa nachonga barabara kila mwaka zaidi ya mara mbili. Nyinyi mnajua ndugu zangu wa Kibamba, nilikuwa ninachonga barabara. Ngoja niwaambie jambo moja, maendeleo ni pamoja na wananchi. Nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa mimi diwani naleta greda, wananchi wanachangia mafuta, barabara zinachongwa, sehemu zilizokuwa korofi tunaweka vifusi kwa nguvu ya wananchi. Lakini madhara ya kuiba kura, madhara ya kunyang'anya kura za wananchi, madhara ya kunyang'anya haki za wananchi, viongozi waliopo wamekosa thamani kwa wananchi, wamekosa thamani kubwa kwa wananchi. Leo hii Issa Mtovu anaenda kupita hapa, anaonekana kama mwananchi wa kawaida, lakini yeye ni mbunge. Heshima haipo kwa sababu nafasi aliyokalia, kiti alichokalia sio cha kwake, ni nafasi ya unyang'anyi. Ndio maana kila anapopita anaonekana kama mwananchi wa kawaida. Linganisheni na viongozi wa nyuma, wabunge wa nyuma huko. Kiongozi anatakiwa kuheshimika hata kama serikali na mapungufu ya fedha. Kiongozi anatakiwa kufanya mkutano wa hadhara, akawaambia, ndugu zangu wananchi, barabara hii ni mbovu, naomba mimi nilete mchango wangu na nyinyi mchangie. Lakini nguvu hiyo anaipata wapi? Kwa sababu yeye ni mwizi kama wale wengine tu. Nguvu hiyo anaipata wapi? Hata ukija kwa upande wa diwani mwenyewe aliyopo na maeneo mengine, wamekosa thamani kwa sababu nafasi walizokalia sio za kwao. Leo hii kuna changamoto za urasimishaji. Wananchi wa Kibamba, nyinyi mnajua, nilipokuwa diwani, zoezi la urasimishaji kwenye kata ya Kibamba mimi ndo nilianza nalo, na katika mikataba ya wakandarasi wapimaji tulikubaliana kwamba ifikapo mwaka 2019 mwezi wa 9 kila mwananchi awe amepata haki yake. Hata ile kazi ambayo niliacha wameshindwa kuiendeleza. Kama kuna wananchi wamepata haki zao hawazidi wananchi 100, lakini wananchi wametoa fedha zao za hati, wananchi wametoa fedha zao za hati, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi, viongozi waliopewa zawadi kutoka Wameshindwa kuwezesha hati kwa wananchi. Na nyinyi mnajua hati ni muhimu sana. Unapoona kipato chako kimepungua, unaweza kutumia hati ukaenda benki kukopa fedha kwa ajili ya maendeleo yako. Lakini leo hii wananchi wa Kibamba hawana hati na maeneo mengine. Ndipo hapo serikali ya CCM ilipotufikisha, ndugu zangu. Tunaposema kwamba serikali ya CCM tumeichoka, tumechoka kweli kweli. Imetuongoza zaidi ya miaka 60, lakini changamoto ziko pale pale. Leo hii ndugu zangu, eti wakienda kujenga mashimo ya vyoo kwenye shule, wanakuja mawaziri na watu wengine. Tunatumia kodi za wananchi vibaya. Unakwenda kujenga vyoo, eti unapeleka magari ya serikali zaidi ya 10 kwa ajili ya kuzindua mashimo ya vyoo, wakati hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa angeenda kuzindua. Matumizi mabaya ya fedha. Na mbaya zaidi ndugu zangu, katika ripoti za CAG kila mwaka tunaendelea kuona mamilioni ya fedha yanapotea. Nyinyi mnajua ripoti ya CAG imekuwa haidanganyi. Kila mwaka kumekuwa na ubadhirifu wa fedha kuanzia kwenye halmashauri hadi serikali kuu. Lakini leo hii serikali ya CCM imeshindwa kusimamia jambo hilo. CAG, mkaguzi mkuu wa serikali, anapotoa hesabu akaona kuna wizi umetendeka, tulitegemea kuona vyombo vinavyohusika vikafanye kazi hizo, lakini hatujawahi kusikia kwamba kuna Watanzania ambao wamekula fedha za serikali wamewajibishwa. Hatujawahi kusikia jambo hilo. Lakini leo sikiliza tu kitu kidogo, wananchi wamegoma, vyombo vya usalama vitahusika kuhakikisha wanao kwenda kusababisha mgomo wanakamata na kuwateka. Kuna jambo ajabu limetokea, vyombo vya ulinzi na usalama vinahusika, lakini tunataka tuseme hivi, serikali ya CCM muanze kuwakamata wanaoitia hasara taifa hili. Leo mmesikia Rais kwa muda wa kipindi ambacho ameongoza kwenye taifa hili, katika mikopo ambayo imekopwa katika mabilioni ya fedha, matrilioni ya fedha, yeye ndiye amekopa kiasi kikubwa kuliko marais wote waliopita kwa muda mfupi. Amekopa fedha nyingi, na mbaya zaidi wanakwenda kukopa hawashirikishi wa Tanzania. Ndio maana unaona maisha yanakuwa ni magumu, kwa sababu ukienda kwenye miamala ya fedha ni tozo zinakuwa nyingi, ukienda kila sehemu kumekuwa na tozo nyingi. Ndipo serikali ya CCM ilipotufikisha hapo. Ndugu zangu wa Tanzania, tulipokwenda kuanza maandamano yetu tulikuwa na ajenda tatu. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni maisha magumu. Nyinyi wenyewe mnajua maisha ni magumu, na kama uamini kama maisha ni magumu, toka na shilingi 10,000 nenda pale njia panda ya shule kaombe chenchi. Utazunguka zaidi ya nusu saa nzima unaomba chenchi 10,000 na upati. Hiyo ni ishara kwamba maisha ni magumu, watu fedha hamna. Sisi tunajiuliza kwamba kama maisha ni magumu namna hii, ndio maana inafika kipindi kumekuwa na vibaka mtaani, kumekuwa na wizi mtaani. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, kama maisha yangekuwa ni mazuri, msingeona wizi mtaani. Inafika kipindi familia inaamka asubuhi, baba ajua anakula nini, mama ajua anakula nini, mtoto ajua anakula nini. Mwisho wa siku wanakwenda kufanya mambo ambayo si kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama mtarahisisha na mkafanya maisha yakawa mwepesi, Maana yake maisha kuwa mepesi kwa sababu mifukoni hakuna fedha. Maana yake ni kupunguza bei za bidhaa mbalimbali. Unapopandisha mafuta, maana yake ni kwamba vyakula vitapanda bei. Jambo la ajabu, mafuta haya ambayo tunalalamikia petroli na dizeli yanapita Morogoro Road, lakini leo ukienda Zambia, ukienda Malawi jirani zetu, mafuta ni bei nafuu kuliko hapa Tanzania. Wakati hao watu wa Zambia, watu wa Malawi wamechukua mafuta Kurasini, wakapita barabara hii. Najiuliza, Tanzania tuna nini? Mafuta yamepitisha hapa hapa kwa Zambia, lakini unakuta kule mpakani wanaenda ng'ambo ya pili kuweka mafuta. Kama serikali ya Tanzania ingejua, ingepunguza bei za mafuta ili kurahisisha wanaoleta bidhaa Dar es Salaam, wanaoleta mchele na maharage, wanaoagiza nao mingine malake wapunguze. Wafanyabiashara wanapandisha bei kwa sababu mafuta yako juu. Ndio maana gharama za maisha zinakuwa ni ngumu, ndugu zangu, na ndipo serikali ya CCM ilipotufikisha hapo, ndugu zangu. Lakini huko mtaani tu, katika jambo la aibu kabisa, hii kata ya Kibamba ina mitaa mitano. Leo ndugu zetu wa Kibamba wana gari ya takataka. Ukienda Ondogo, Kibegere na mitaa mingine, yaani hata kusimamia takataka imekuwa ni shida. Sheria za mipango miji zinatuambia kwamba hata kama una eneo kubwa kiasi gani, watu wa mazingira wanasema huwezi kuchimba shimo la takataka. Tulitegemea kwamba viongozi wa serikali za mitaa na wajumbe wao wasimamie swala la takataka, lakini leo hata hiyo kazi ndogo tu wameshindwa kusimamia. Unapogombea serikali ya mtaa, moja ya kanuni ni kwamba lazima mwenyekiti au mjumbe lazima uwe na kipato chako, lazima uwe na kazi. Lakini nyinyi, naomba niwaulize, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakaa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, unajiuliza huyu anaishije ishije? Na mbaya zaidi, serikali za mtaa hao wenye viti, sisi tulipokuwa tumechukua ile halmashauri ya Kinondoni baada tukahamia Ubungo, hao wenye viti walikuwa wanalipa shilingi 50,000 kwa mwezi. Mjumbe analipa shilingi ngapi? Maana ndugu yangu alikuwa mjumbe hapa, 30,000. Tulipoingia kuchukua manispaa ya Ubungo tukaongezea kutoka kwa shilingi 50,000 kwenda kwa shilingi 70,000. Sasa unajiuliza, huyu mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakaa kuanzia Ijumaa, kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, unajiuliza anaishije ishije? Mambo mawili, kama sio mpiga dili waibia wananchi viwanja, basi huyo tuna wasiwasi naye. Peoples, kama sio mpiga dili atakuwa ni dalali. Lakini hawa watu ndio waliopita bila kupingwa. Tulitegemea kwamba hata mambo madogo madogo kwenye mitaa huu waweze kuyasimamia, lakini wameshindwa ndugu zangu, wameshindwa. Katika maendeleo ambayo ilikuwa ni jambo langu na ni msingi wa nne, niwakumbushe serikali ya CCM imeuza bandari, nyinyi mnajua, na tulipigia makelele sana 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 sana. Imeuza bandari, marais wote wamepita na walipita, lakini serikali ya awamu hii ya Mama Samia imeamua kunyang'anya bandari yetu. Leo hii vijana wengi wanakosa ajira. Ukiuliza kwa nini wameuza bandari, kwa nini wametoa bandari kwa Waarabu, wanakuambia tumeshindwa Sasa unajiuliza, hivi hapa Tanzania hakuna wasomi wa kusimamia na kuendesha bandari jamani? Leo hii tunalalamika ajira kwa vijana. Ajira imekuwa changamoto. Kuanzia watoto wa mwaka 2000 wengi hawana ajira. Hapo njia panda unakuta wako waliomaliza vyuo vikuu wanaendesha bodaboda. Mheshimiwa Lema amekuwa akizungumza na kukemea, akasema kwamba bodaboda sio ajira. Vijana wetu wengi wanakufa kwa sababu ya ajali za bodaboda, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuleta ajira kwa Watanzania. Ajira zikitoka, tunachokijua wanapeana wenyewe kwa wenyewe, wanatangaza ajira lakini tayari wana watu wao. Tena unakuta wana elimu za kawaida. Wako vijana wetu wengi, vijana wenzangu wengi, wengi hawana ajira. Mwisho wa siku wanaishia kunywa pombe kali, wanaishia kunywa visungura, wanaishia kunywa sumatijini. Sasa na wale wanaokunywa sumatijini, sijui kama mnajua maana neno hilo. Sumatijini nini? Double kick. Inafika kipindi kijana anaamka asubuhi, hajui anakula nini, anaamka na mawazo mengi, anaamka na stress nyingi. Mwisho wa siku anakwenda kunywa pombe kali ambazo zinakwenda kuharibu afya yake. Ndio maana unakuta kwenye miaka sasa hivi vijana wengi wanapoteza maisha, ni kwa sababu ya serikali ya CCM ndipo ilipotufikisha. Ndipo serikali ya CCM ndipo ilipotufikisha mahali hapo. Vijana wanakosa ajira, mbaya zaidi wakina mama. Nikawa najiuliza, mwaka juzi CCM walikuwa wapi wa kutoa mikopo? Mwaka jana serikali ya CCM walikuwa wapi wa kutoa mikopo? Eti mwaka huu ndio wanakuja wanaambia kuna mikopo, kuna mfuko wa Mama Samia. Sikiliza ndugu zangu, tuache kudanganywa kina mama. Wanakuja kwa sababu wanajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwakani ni uchaguzi, wanawapa pipoti ili mkawapigie kura. Niwaombe kina mama, kama fedha zikija kuleni, lakini siku ya kupiga kura ninaomba mwenyewe akili yako ifanye kazi. Ndugu zangu, pamoja na changamoto hizo, pamoja na matatizo mengi ambayo serikali ya CCM imetufikisha hapa, tufanye nini? Tufanye nini? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, mwaka huu ni uchaguzi wa serikali ya mtaa, vitongoji na vijiji. Umeteseka vya kutosha, umeumizwa vya kutosha, umenyanyaswa vya kutosha. Niwaombe, daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa.